Know you happy when I bless others.
Hakuna mipaka katika upendo. Huu si msemo tu, bali kwa matendo tunathibitishwa kwamba Mungu hana mipaka katika kuonyesha upendo wake kwa watoto wake, maana yeye ni Mungu kwa wote.
I know you happy when I bless others.
Kama neno lake linavyosema, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Waefeso 4 mstari wa 6.
Turn it back with all the
Mwezi wa 9 mwaka 2024, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliwaongoza wanafamilia wa POG kuelekea Tanzania visiwani katika ziara ya siku 2 ya kuonyesha upendo kwa wahitaji kadri alivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Upendo wa Yesu Kristo haumzuii kufanya chochote mahali popote. Naitwa Bestina. T-shirt yangu imeandikwa There is no border in love, moja kwa moja kutoka Zanzibar. Power of God Family Ministry imekuwa ikihudumia watu wengi. Leo tuko Zanzibar, kituo cha kwanza kati ya vituo ambavyo Mungu Neno anaenda kuvitembelea. Kituo hiki kipo hapa Zanzibar, mahali panaitwa Kibele Tunguu. Karibu katika ibada ya upendo, upendo wa matendo wa Mungu Neno. Karibu sana.
Tunaamini kuwa kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu, na mtu pekee ambaye anaweza kutujulia hali zetu sisi hapa na kututunza ni Mungu peke yake. Mbali na kwamba sisi ni Watanzania, lakini sisi sote ni watu wa nini? Ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo nikiwa katika maombi ya mfungo nikawa nimeelekezwa kwamba nije nitembelee watoto wa Mungu katika mji wa Zanzibar. Dini yoyote ambayo inasema inamwabudu Mungu kama haina upendo, hapo hakuna Mungu. Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Mungu nini? Ni pendo. Kwa kitu kikubwa ambacho tumekuja hapa kukileta ni Jesus is love and love is God. Kwamba Yesu ni upendo na upendo nani? Upendo ni Mungu mwenyewe. The gift that I'm going to give you,
Zawadi hii nayoenda kuwapa si mimi, ni Mungu
it is not me. It is God, the owner of all human beings.
mmiliki wa wanadamu wote.
He sent me as a messenger
Amenituma kama mjumbe
to bring in this place.
nilete mahali hapa.
So meaning, all the glory and praise belong to God Almighty.
Kwa hiyo manake utukufu wote na sifa ni za Mungu mwenye uweza wote,
Because he's the one who can provide.
kwa sababu ndiye anayeweza kuhudumia
And he's searching the people who have heart.
na anatafuta watu wenye moyo
They can help one another.
ili waweze kusaidiana.
So today I'm here.
Kwa hiyo leo niko hapa,
I build the friendship here.
nimejenga uhusiano, urafiki hapa.
I will keep coming to deliver any blessing that God will be giving me.
Nitaendelea kuja kuleta kila zawadi ambayo Mungu atakuwa ananituma niilete.
Yes, I love you so much.
Ninawapenda sana.
I love you so much. I love you so much.
I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others.
Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Dini haijawahi kuwa mpaka wa upendo halisi wa Mungu kwa watoto wake, maana yeye ni Baba wa wote.
You have given me. Show me the way to return it back with all
Tumpigie makofi Mungu, tumpigie makofi. Mimi sina mengine ya kusema zaidi ya kumrudishia Mungu utukufu. Kama nilivyosema kwamba God is love and love is Jesus. Jesus is love and love is Jesus. So I love you so much. Ningependa nikabidhi. Uliofanya acheni na matata tata matata.
Tunashukuru sana kwa ujio wenu, tumefurahi, tunawapenda. Kama muundombinu wenu unavyosema, mapenzi, upendo.
Kwa hivyo mimi naamini hamkuja hapa isipokuwa ni upendo wa Mungu. Hivi mlivyovitoa mnaona ni kidogo, lakini ni vikubwa sana mbele ya Mungu. Na Mungu atawapa vikubwa zaidi kushinda hivi. Tumefurahi sana. Siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya ukumbusho, tutakumbuka. Tutakumbuka sana. Tumefurahi. Karibuni sana, tunawapenda. Tunatamani mkae hapa tuzidi kupendana. Karibuni tena.
Na huo ndio upendo wa Mungu Neno. Kama ambavyo umeona watoto wamefurahi sana, wamefurahia zawadi ambazo Mungu Neno ameleta kwao siku ya leo. Na mpenzi mtazamaji wa Power of God Family TV, tunaelekea katika kituo cha Zaso. Ungana pamoja nasi.
Yesu, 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 Yesu. I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others.
Niko na familia ya POG. Kama unavyoona, there is no border in love. Tuko Zaso, Zanzibari. Ungana nasi katika tukio hili la utoaji hapa Zanzibar, kituo cha Zaso. Karibu sana.
In love, there is no religious.
Katika upendo hakuna dini.
In love, there is God only.
Katika upendo kuna Mungu tu.
That's why if I say I'm a Christian without love, I'm useless.
Ndio maana nikisema mimi ni Mkristo bila upendo sina maana yoyote.
If you say you're a Muslim without love, it's a useless.
Ukisema wewe ni Muislamu bila upendo hakuna maana.
The true meaning of saying I'm a child of God
Maana halisi ya kusema mimi ni mtoto wa Mungu
is us to act in love.
ni sisi kutenda kwa matendo.
See now the beauty of love.
Ona sasa uzuri wa upendo.
We just came here in Zanzibar by the instruction of God to deliver the message of love.
Tumekuja hapa Zanzibar kwa maelekezo ya Mungu kuleta ujumbe wa upendo.
Without love, I don't think me and you we could be together.
Bila upendo sidhani kama mimi na wewe tungekuwa pamoja, lakini upendo umetufanya tuwe pamoja.
But love makes us together. So among the things that I want even to appreciate God
Kwa hiyo kati ya kitu ambacho pia nataka nimshukuru Mungu ni kutupatia sisi kibali
is to give us favor to visit in this beautiful city in Zanzibar.
kutembelea mji huu mzuri hapa Zanzibar.
Even us to be here, I know it is God's love.
Hata sisi kuwa hapa, najua ni upendo wa Mungu.
So we are very proud as a family, us to join you in this beautiful family.
Kwa hiyo tunajionea fahari sana kama familia sisi kuungana na ninyi katika familia hii.
So it's my prayer for you that see about God love.
Kwa hiyo ni maombi yangu kwenu, uoneni upendo wa Mungu.
Think about God love, not out of it.
Oneni upendo wa Mungu na sio tofauti na hivyo.
I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others.
Kama kutoa ingekuwa ni utajiri, basi wasionacho wasingekuwa na upendo. Na kama kutoa ingekuwa ni udini au tabaka, basi wengi wasingepokea na kuona upendo wa Mungu. Lakini upendo ni utayari katika moyo kutii maagizo ya Mungu pale anapokuhitaji kuwa njia ya kuwafikia wahitaji kwa utukufu wa jina lake.
With all it back.
Hizi ni zawadi ambazo tumetumwa kama wajumbe kuleta, na mimi sina budi kumrudishia sifa na utukufu Mungu wetu mwenye enzi yote, ambaye amenifanya mimi kuwa chombo tu. Kwa hiyo sifa na utukufu ziende kwa yeye ambaye huwabariki watu na kuwapa mioyo ya utii kwenda kushare na wengine zile baraka. Tumpigie makofi Mungu mwenye enzi yote, na mtumpigie makofi Yesu Kristo pia kufanya mimi kuwa mjumbe.
Amen. I love you so much.
Nawapenda sana, nawapenda sana.
I love you so much. I'm proud to meet you.
Najionea fahari kukutana na ninyi.
I'm very proud.
Najionea fahari sana.
By God's grace, I will keep coming here
Kwa neema ya Mungu nitaendelea kuja hapa
to deliver the same message of love.
kuleta ujumbe wa aina hii hii wa upendo.
Amen.
Amen.
Asante sana. Watoto tunawapendeni sana. Tunamshukuru Jehovah Word, tunamshukuru Mungu Neno kwa ajili ya siku hii njema. Kama asingekuwa Yesu Kristo ni nani? Tazama zawadi ambazo Mungu amewaletea, watoto wote wamefurahi. Zanzibari visiwani wamefurahi kutembelewa na Mungu Neno siku ya leo. Hatuna chingine zaidi ya kusema asante, karibuni sana.
Walisha wenye njaa, utukufu kwako Bwana, baraka umenipa ili nikuabudu.
Na hii ndiyo tamati ya siku ya kwanza ya safari ya kuonyesha upendo wa Yesu Kristo Zanzibar kwa wahitaji.
Yesu, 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 Yesu. I know you happy when I bless.
Leo ni siku ya pili ya kupeleka ujumbe wa upendo katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Fatima.
I know you happy when I bless others. I know.
In our family, we believe in love, that God is love.
Katika familia yetu tunaamini katika upendo, kwamba Mungu ni pendo.
If you don't have love, you don't know God.
Usipokuwa na upendo basi humjui Mungu.
There's no border in love.
Hakuna mipaka kwenye upendo.
In love, there's no Muslim.
Katika upendo hakuna Waislamu.
In love, there's no Christian.
Katika upendo hakuna Ukristo.
In love, there's no Buddha.
Kwenye upendo hakuna Buddha.
In love, there's no color.
Na katika upendo hakuna rangi.
Us as the Power of God Family Ministry,
Sisi kama familia ya nguvu ya Mungu tunawapenda sana sana sana.
we love you so much. So much, so much. But we have a gift for you today.
Lakini leo tuna zawadi kwa ajili yenu.
We are ready now to deliver it to you.
Kwa hiyo sasa tuko tayari ili tuwapatie.
Thank you so much. God, He not create Muslim.
Mungu hakuwaumba Waislamu wala Mungu hakuumba Wakristo.
God not create Christian. God, He created a human being.
Mungu aliwaumba wanadamu
And He said, all of them, they belong to me.
na akasema wote hao ni wa kwangu.
So me and you, we belong to God.
Kwa hiyo mimi na wewe ni mali ya Mungu.
So among the things that can make us to prove ourselves that we are children of God
Kati ya kitu kitakachotuthibitisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu
is only when we allow love
ni pale tu tunaporuhusu upendo utuendeshe.
to drive us. We love you. Yes. Thank you. We love you so much.
Tunamshukuru Yesu Kristo kwa kumpa moyo wa kutii baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Leo watoto wa Zanzibar wamepata tabasamu tena, wamepata upendo wa Yesu Kristo. Yote tunashukuru kwa sababu yalifanyika kwa neema yake. Endelea kufuatilia Power of God Family TV. Mazuri mengi yanakuja, hakuna mipaka kwenye upendo.
If I can't say If I can say thank you.
Bye.
In love, there is no border.
Katika upendo hakuna mipaka.
If I say I'm a Christian and don't have love, I don't know God.
Nikisema mimi ni Mkristo na sina upendo, simjui Mungu.
If you say you're a Muslim, you don't have love,
Ukisema wewe ni Muislamu na hauna upendo, haumjui Mungu.
you don't know God. So what will make us to prove ourselves that we are children of God,
Kitakachotusababisha sisi tuthibitishe kwamba sisi ni wana wa Mungu,
we are people of God, is love.
ni watu wa Mungu, ni upendo tu.
What I have is not mine, is yours.
Nilicho nacho si changu, ni cha kwenu.
What you have is not yours, is mine.
Ulicho nacho wewe sio chako.
That meaning of love.
Hiyo ndio maana ya upendo.
I cannot finish for what you have done to me. I cannot.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.